Kuria mali wako.
Haleluya. Namshukuru Mungu sana. Wamalindi oye! Akina mama oye! Vijana oye! Wakunizaa oye! Na wakunilea je? Oye! Asante. Mimi ninaitwa Marwa Kitayama Maisori, mjumbe kutoka eneo bunge la Kuria Mashariki pale Migori County. Na mimi ndiye mwenyekiti wa zile jamii zote tunaitwa jamii wa ndogo ndogo. Mimi ndio kiongozi wao. Kiti hicho tunapokezana na Owen Baya. Sisi ndio wenyekiti wa zile jamii zote ambazo tunasemekana sisi ni wachache, na kwa namna hiyo kudharauliwa, kudhalilishwa na kunyimwa haki ambaye Mwenyezi Mungu aliweka kwa ajili yetu. Sisi ndio tuko sehemu zile za mpakani, lakini tunawakumbatia kila mtu. Sisi ndio tunanyimwa vile vile vitambulisho. Sisi ndio wale wa kuambiwa kwamba share zetu ni kidogo kwa sababu kura zetu ni ndogo. Lakini siku za hivi karibuni tumegundua kwamba kumbe sisi ambao tunaambiwa ni wachache tuko wengi, kwa sababu kwa uchache wetu wengi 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 tukujumuishwa. Siku hiyo ndio hii nchi itajua kwamba kumbe kwa uchache ndio Mungu anafanya kazi. Haleluya! Pili, mimi nilianza safari na Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka 2012 kwa sababu tulimuona sisi kama jamii ndogo kwamba kwa huyu kiongozi huyu tunaweza kupata hifadhi, kwa sababu heshima ya wale walio wachache inakuwa ni dhaifu, inakuwa ni kidogo, na wengi wanaifinya wanapotaka. Tukaanza safari hiyo na hatujajuta sisi kama Wakuria. Ningependa kuwaombeni na nyinyi tutembee safari hiyo pamoja. Ninaamini kabisa kwamba alivyoanza kufanya kazi nzuri nzuri hapa ataendelea na hivyo, na akimaliza muda wake tu term, tutaangalia tena wale ambao wanatoka hata kosi. Mnatosha nyinyi? Hamtoshi kuwa rais? Hamtoshi kuwa rais? Haya, wacha nione salamu za William Ruto, two term, two term, two term. Nikimalizia, Mheshimiwa Mung'aro, kwanza pole na asante kwa kumheshimisha baba, lakini nikushukuru sana kwa sababu umeongoza eneo hili kwa hekima na kwa namna nzuri sana. Sifa zako tunazipata pale Migori. Wapi salamu za Mung'aro? Tutam, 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 tutam. Asante sana. Mheshimiwa Amina Mnyazi, huyu bwana, huyu mama huyu, naomba uje hapa. Mpe salamu zake tutam, tutam, tutam. Amina Mnyazi, mimi ni bosi wake pale bunge. Mimi ni naibu wa mwenyekiti katika kamati ile ya maji ambaye anakaa yeye. Siku nyingine hela imepungua, akaja amekuwa mkali sana. Ananiambia, unajua wewe nani bosi, wewe hautendi haki. Lakini akasema unajua bosi hanuniwi. Sasa nikafikiri amenisifu, kumbe ananitega. Na siku hiyo visima alipata vingapi? Vitatu nafikiri. Mpe makofi yake mazuri, kwa sababu anatetea na anatetea kwa hekima. Vile vile mumshikilie, ni mama ambaye anajiweza, ana hekima, anajitambua. Gertrude Mbeyu, wewe usije hapo, lakini inua mkono. Huyu mama naye tumekuwa katika bunge lile la 12, alikuwa ni kamati yangu, naye vile vile pia ni wa nguvu sana. Naye tumfanyieje? Tangapi? Tatu, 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 tatu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Lakini ikiwapendeza mtanituma na salamu kwa Wakuria ili niwaambieje? Niwaambieje? Asante sana. Na mimi nimeacha hapa 100,000, na kama haitoshi mseme.
Asante sana. Haya, huyu Kitayama ako sawa? Huyu Kitayama ako sawa?
Aendelee asiendelee? Akienda Kuria asalamiane? Mnataka kusikia sauti ya Faisal kutoka kule Msambweni? Alichaguliwa kwa chama ya UDA. Hebu tuseme.